Mafuta ya kweli hupatikana kwa njia ya neno. Kila kufundishwa ni kupakwa mafuta. Njia rahisi ya kutiwa mafuta ni kufundishwa. Kulipokea neno la Mungu ni kupokea mafuta. Anayekufundisha maana yake analikamua neno. So ninapokuwa ninakufundisha maana yake ninalichukua andiko kwa neema ya mafundisho, ninalikamua ili litowe mafuta. Kila kulipokea neno ni kupokea mafuta. Neno jipya ni mafuta mapya. Ufahamu mpya wa neno ni fresh oil. That's why unapaswa kuwa mpenzi wa mafundisho, kwa sababu afundishikae hawezi akawa mkavu kiroho. Ninavyokufundisha saa hii unapakwa mafuta. Njia kuu ya kupokea mafuta mapya ni neno. Ndio maana unapaswa kuketi mahali unafundishwa. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.